Ukiona mpaka huyu Sabina Chege alienda birthday ya Uhuru Kenyatta, alienda kwa nini? Kwa nini Maina Njenga aliungana tena na huyo mama? Kwa nini Ndindi Nyoro saa hii anatafuta Uhuru? Kwa nini? Those are very simple questions, they matters. Uhuru is very very important watu wa Central. Na Ruto akipata nafasi anaweza huo Uhuru. Sababu ile kitu saa hii inapangwa Central, Uhuru lazima kuwe mbele. Na Wakikuyu wana change within a minute. Utasikia a day to election wameungana, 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 wakaingia kwa party yao. Na itakuwa very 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 painful to Ruto akisikia Uhuru Muigai Kenyatta wameunda chama ya Central. Na watu wote wamerudi, pigo kwa Uhuru Ruto. Very threat. Na wenye wajui saa hii Wakikuyu wamegundua Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaongea very very sensitive thing. Na saa hii wanaongea, wanarudiana, wanaitana. Wewe unajuaje kama Moses Kuria anaweza attend ceremony ya Oginga Odinga? Ni nini wanatafuta? Wamesense kuna kitu.
Kuna swali. Ni swali. Kuja haraka haraka tafadhali. Pea yote, pea yote. Angalia media, angalia media, angalia media.
Kulingana na mjadala inaendelea hapa. Tulitoka Mount Kenya ama hatukutoka? Ni nini tuna discuss? Ndege ya Uganda kupeleka Uhuru wapi? Congo. So what is the motion now?
I think, let me tell you something. I think you are not a teacher and you are not a pastor. Ukifungua Biblia una compare things biblical na nini na human. Sasa nikiongea lazima ni compare. Sasa nikisema Central si ni Kenya, si ni Afrika. Sasa unanikataza ati ongea hii na acha hii. Hakuna siku utaongea juu ya baba na unaacha mama. Sasa you are restricting me. Hii siwezi kubali. Hapana. Mimi ukisema mambo ya airstrip alikuwa amebeba Uhuru Kenyatta. So Uhuru Kenyatta ni wa Central. Sasa nikitaja Central, what is wrong with that? Mimi ni pastor, mimi ni mwalimu, najua. Now I want to compare all these things. Hiyo question yako nimemalizana nayo. I'm having only 1 minute. Alafu nitoke hapo. Uhuru Muigai Kenyatta bado narudia. Sijaona wakati ati Uhuru Kenyatta alienda kwa Ruto anatafuta kazi. Atapewe peacemaker in Congo. Uhuru Kenyatta anaweza lipa Ruto pesa monthly. Pesa wako nayo hiyo familia hawezi fikia. Bado anakula pesa ya baba yake, hajaanza kukula yake. Sasa ukisema ati manager, wewe mtu wa mkono unapea manager credit. Hiyo ni nini? Mambo ya kazi toa, weka kando. Uhuru alikuwa anataka, Ruto alikuwa anashike nani aweke Uhuru kwa box. Hii mambo ya airstrip nini nini ni true. Uhuru angewekwa chini. Nimeona hapa Kenya wakati wewe nikiongea ulikuwa mtoto, ukiona unafundisha na mtoto anasika baba baba, huyu ni stupid. Hiyo mtoto amekosa aende nyumbani. Wewe uko kwa blackboard unaandika mama baba nini, what is wrong with that child? Sinupe time nimalize utakuja. Aya, Mr. Speaker sir, Uhuru Muigai Kenyatta is a very important person. Ruto pia is a very important person. Na ukiona mpaka Uhuru Kenyatta ana ditch, anaacha hiyo ndege, gari, baiskeli, mkokoteni ya Ruto anapanda yake, think twice. Na mwenye wanakaa hapa, hata ule bibi yako anaweza kuua. Ule mwenye umeamini, mwenye unalala na yeye uchi kwa kitanda anaweza kuua. Itakuwa ngumu sana mtu mmoja kuue mama yako mzazi. Hao wengine wanaweza kuua. Usiamini sana binadamu.
Sasa Uhuru Kenyatta pia ako na intelligence, anajua akisema hii inaenda hii. Right yake ako na intelligence. Anajua. Nikimalizia, Mr. Speaker sir, Mount Kenya, wangapi wanatoka Mount Kenya? Hawako. Hawako hapa. Endeni mjipange. Endeni mjipange. Tumetupa tear gas huko. Iko Nyeri, iko Murang'a, iko Nyandarua, iko Nakuru, mahali popote. Sasa Wakikuyu watatembea wakiingia chini ya kitanda. Alafu tuunde chama yetu, alafu tusema fulani tosha. Mwenye tutasema tosha, Mungu ndiye anajua. Nikisema Kalonzo saa hii utaua yeye. Baba akisema aachi siasa, Ruto atacheka cheka kila mahali. Mr. Speaker, sir, Uhuru alifanya kitu ya maana na ataendelea kufanya kitu maana. Uhuru Kenyatta, you are very important to Kenyan, you are very important to your family, you are very important to the whole Africa, even to the world. Now you have your intelligence. Wacha your intelligence wafanye kazi. Chochote unaenda, popote unaenda, everything you are eating, make sure you are accurate. Or else utawekwa chini na hii serikali. Hii serikali behaves like siafu. Siafu itaingia, wakati siafu inaingia kwako wewe sijua. Pole pole. Na ukitetemeka ndiyo itakuuma. Ndio utaona siafu iko. Hii serikali ni siafu. And hii serikali hii tegemea hiyo.
Okay. Chukua mic tafadhali.